Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wako na karatasi na kalamu. Ukija kanisani leta karatasi na kalamu, kwa sababu yale unayoyasikia leo unaweza kwenda kusoma soma tena. Ni vizuri, inasaidia mtu wa kujenga mtu. Si kila mtu anasoma Biblia. Si kila mtu anasoma Biblia, tunajua hiyo. Kwa sababu ina maandiko madogo sana, ukiangalia hivi unasikia mchoko au maandiko madogo madogo. Lakini simu tunaangalia muda wote, lakini Biblia inatushinda. Kwa ajili ya hayo, kuna neno moja utasikia hapa ama chapitre fulani unasikia hapa, unaenda kuisoma tena. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutasema kidogo kuhusu neno letu la leo ni kwa nini tuombe. Kwa nini tuombe? Kila mtu anajiuliza hivyo, hata mimi kuna wakati najiuliza kwa nini tunaomba? Kuna haja gani ya kuomba wakati Mungu anajua kesho na bado ni yeye anatawala? Tunaomba, tunaomba. Labda kushakuwa na wengine ni weusi huko, lakini washakuwa wazungu wasikie mzuri Kiswahili. Kuna haja gani ya kuomba wakati Mungu anajua kesho na bado ni yeye anatawala? Kwa nini tunaomba? Tunaomba mpaka juu ya nini?
The question is why.